Penzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua.
Hii hapa, pokea kwa mikono miwili. Tuliza mikono. Hii hapa. Nenda kavunje pale mlangoni kwake. Alafu kisha ongea maneno ya kuvunja vunja kila kitu kuhusu penzi lao. Kuhusu huyo mtu anayemzuia Zungu na Zungu mwenyewe. Umenielewa?
Lakini mganga, kama nikiwakuta labda wenyewe.
Hautawakuta. Nitaondoa. Nitaondoa, yani hautawakuta. Kafanye kazi yako dada, kuwa na moyo. Mtakacha uvunguni sharti ainame. Unaweza kwenda. Agada imbembe ibaba. Imbembe ibaba. Agada imbembe ibaba.
Yo! Uchawi tu. Mwanamke mzima huoni hata haya. Kweupe unaloga. Wewe ulikuwa unajitamba mtoto wa Kizigua wewe. Njoo shindane na mtoto wa Arusha. Mpumbavu wewe.
Njoo mwenyewe babu.
Uchawi tu. Pambana bibi wewe. Onyesha mapenzi. Sijui unanielewa? Mjinga wewe.
Moyo wangu tu mikuto unanisumbua, ni mapresha juu,
Okay, sawa, tunaanza kushoot.
kuwaza na kuwazua.
Action.
Mambo vipi mtazamaji wa The Light TV? Jina langu ni The Light. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Je, unaishi kwenye ndoto yako? Leo hii niko na mdau wangu hapa. Nataka tupige naye story. Karibu ujiunge nami. Unaweza kuambia watazamaji wetu unaitwa nani?
Naitwa Daniel Kashanga.
Je, unaishi kwenye ndoto yako?
Hapana.
Unadhani ni kwa nini hauishi kwenye ndoto yako?
Changamoto za kimaisha zilisababisha nisiishi kwenye ndoto zangu. Lengo langu lilikuwa ni kuwa askari, lakini haikutimia hiyo.
Wow. Kwa hiyo ndoto yako wewe ilikuwa ni kuja kuwa askari. Kitu gani ambacho unakimisi ambacho sasa hivi hakipo kabisa?
Labda maadili. Maadili ambayo tulivyokuwa tunaishi zamani na sasa hivi kunakuwa na utofauti kidogo. Katika umri wetu sisi ambao tulikuta wazee wa kipindi hicho na kipindi hiki kumekuwa na utofauti kidogo.
Maadili kivipi? Unaweza kuambia watazamaji wetu?
Sisi zamani bwana, mfano unapita barabarani hivi ukimkuta mtu mzima ana kimzigo lazima umsaidie, ukimkanya mtoto wa mtu anakuelewa. Lakini sasa hivi haipo. Pakaambiwa na mzazi wake ndio anakuelewa, anamuelewa mzazi wake. Mtu mwingine nje ya mzazi wake hamuelewi. Kwanza ukileta masiala za kutukana.
Una mke?
Naye
Mmedumu katika ndoa yenu kwa muda gani?
mwaka 20
Wow. Mpenzi mtazamaji, mzee wetu amedumu na mke wake ndani ya miaka 20, sio jambo dogo. Kuna kitu cha kujifunza. Ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye ndoa yako?
zipo, kwa sababu mkiwa mnaishi watu wawili ambao mmekuwa katika makuzi ya tofauti, huyu kazaliwa huku, kazaliwa huku, mmekutana mnaishi pamoja, hamwezi kuishi bila kugombana, lazima mgombane.
Sasa mzee, unaweza kuambia nini watazamaji wetu au kuwafundisha nini watazamaji wetu unapogombana na mkeo huwa unafanya nini?
Mara nyingi watakiwa wamalize masuala yao wenyewe, wasiyatoe nje ya wao wenyewe, yani wafanye maamuzi wao wenyewe, wazungumze, waelewane kuliko kutoa nje wao. Kwa sababu sasa hivi kama nilivyosema maadili yamemonyoka. Nitakapokuja kukuambia mimi habari za ugomvi wa mimi na mke wangu, basi kesho kila mtu anajua.
Okay, tunamaliza kama hivi. Dawa ya deni ni kulipa, na nzuri zaidi ni kukimbia. Sijui unanielewa?
Yeah, hiyo iko vizuri sawa. Maisha pambana. Unaelewa?
Yeah.
Sinaelewa. Mzee, asante.
Asante sana.
Moyo wangu tu mikutona nisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua damu.
Pisheni nipite basi.
Hivi dada una akili timamu kweli? Sisi mwendo tuliotumia kutoka kule mpaka kufika hapa, na wewe mwendo uliotumia kutoka hapo mpaka hapa, hiyo dhahiri inaonyesha umedhamiria kutuzuia sisi kupita, si ndio?
Kwa hiyo mimi nilivyotoka kule mpaka hapa nilipeperuka sijatembea. Au niache kazi zangu eti nikae hapa niwatege nyinyi mnavyopita niwazuie? Hey.
Sasa
Hebu tulieni kwanza. Wewe naomba utupishe tupite. Na hesabu mpaka 3. 1, 2, 3. Fanya usikii, si ndio?
Pita babu.
Fanya kitu kibaya wewe.
Waovyo.
umenimwagia maji, si ndio?
Wewe una mafuta?
Nakwambia hivi, subiri na nikupe zawadi yako.
Nipe naisubiri.
Nakwambia hivi, hizi sio stori za Alinacha wala za Shaban Robert. Hii ni live ya mimi na wewe, na huu ni mwanzo tu.
Unavyotaka nataka bwana eh.
Nakwambia utanijua vizuri, mpumbavu wewe.
Nikujue mara ngapi? Wewe vipi? Nenda bwana.
Akada. Karibu. Umefanikiwa. Imbembe baba. Niambie, mambo yameendaje? Umempata zungu?
Bado.
Sio kweli bwana. Umefanikiwa. Sema kweli.
Hapana. Wakati navunja tu amenikuta yule mkewe.
Kuna kitu hakijaenda sawa, lakini kuna tiba ya mwisho. Hiyo ni ya mwisho ya mwisho. Tabasamu kidogo mtoto, ituna
Lakini mganga wewe ulisema utawaondoa, sasa mbona amenikuta?
niliwaondoa. Akada imbembe ibaba niliwaondoa.
Sasa pale amefikaje?
Kuna kitu. Unataka tufanye nini tena?
Mganga wewe ndio unajua kila kitu. Sababu toka siku ya kwanza nimefika hapa sijajielezea chochote, wewe ndio umenielezea. Sasa mimi nafikiri nitakwambia tufanye nini.
Akada imbembe ibaba.
Tiba iliyobakia ni moja tu. Hiyo tiba lazima ifanikiwe kwa sababu siku zote msamaha ni mara tatu. Sasa hii ni ya tatu. Hiyo tiba ni ya mwisho kabisa, mambo yanakwenda bwerere. Umenielewa? Lakini hii tiba lazima ifanyike hapa hapa. Leo usiku. Sijui umenielewa mtoto? Tiba inafanyika leo. Tulia mtoto.
Mganga bwana, kama tiba zenyewe ndio hizo basi.
Hapana, hii ni kidogo tu.
Ngoja kwanza nikajifikirie.
Ukajifikiria nini mama wakati umeshafika tayari kilinge?
Bwana mganga,
Tulia, mbona unakuwa hivyo?
Mganga bwana, mimi sitaki bwana.
Tumetoka mbali. Umekuja hapa nimekupa tiba, usijali. Sawa mtoto.
Bwana mimi sitaki.
Naliwe, liwalo naliwe, liwalo naliwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo naliwe, liwalo naliwe,
Mambo vipi mtazamaji wa The Light TV? Langu jina ni The Light. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Je, unaishi kwenye ndoto yako? Leo hii niko na wadau wangu hapa, naenda kupiga nao story. Karibu jiunge nao. Unachokifanya unahisi ni ndoto yako?
Hapana.
Unadhani kwa nini hauishi kwenye ndoto yako?
Mimi naamini tumekrimishwa, labda mtu labda kwenda shule, labda kapata kazi hivyo yani.
Ndoto yako ilikuwa ni nini?
Bwana, mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mchezaji mpira, lakini hivyo haijatokea kwenye ndoto yangu, nao sasa hivi nipo kwenye bodaboda.
Okay. Umemisi nini kutoka kwa mpenzi wako?
Hapana, sijamisi chochote kabisa.
Kwa nini unasema hujamisi chochote? Inaonyesha kuwa ulikuwa umpendi.
Bwana ndugu mtangazaji, naona bora tusongelee, maana unanikumbusha mbali sana yani.
Tunataka kujua hicho kitu kilichokusibu, yani kilichokufanya mpaka leo hauwezi kumisi mpenzi wako.
Yaani mimi na bora tangu kanichiti ningejua kanichiti. Lakini kitu nilifanya hapana kwa kweli.
Tunataka tujue, mimi na watazamaji, tunataka tujue kitu gani hicho ambacho wewe kinakufanya usimisi mpenzi wako kabisa.
Bwana aliweza kwenda mpaka kwa mganga, ni kwamba yeye mimi niwe chini yeye awe juu, yani kanifanya mimi niwe ng'ombe yani. Kweli mtangazaji.
Wow. Kaka. Hivi unajisikiaje mwanamke akija kukwambia nakupenda?
Kwa kweli nitajisikia vizuri. Kwa kweli nitajisikia vizuri.
Kwa hiyo naamini kwa mwanamke kukwambia nakupenda.
Siamini juu ya upendo, ila taamini juu ya kunipenda kwake, ila sitoamini juu ya upendo.
Oh, wow. Naomba uniambie ni changamoto gani ambayo unaipitia katika kazi yako?
Na bwana, changamoto ninapitia changamoto nyingi sana. Changamoto ninazopitia ni nyingi sana. Nyingi.
Unaweza kutuambia changamoto kubwa kabisa ambayo hauwezi kuisahau katika maisha yako?
Changamoto ambayo sisahau katika kazi yangu hii ya bodaboda, kuna siku moja nilimpakia mlevi mmoja hivi. Nilimpakia Magomeni Mwembe Chai hapo. Nikamuuliza unaenda wapi? Akanambia mimi naenda mbele kidogo hapo. Kampakia tumefika Mapipa, namwambia ndo hapa. Hapana, mbele kidogo. Tunafika Jangwani, bado mbele kidogo. Tunafika Kariakoo. Nikamwambia hapa hapa natosha. Hela yangu iko wapi? Na msachi ana hata 100. Kwa hiyo chochote.
Sasa wewe ulichukua uamuzi gani?
Kafanyaje? Inabidi tu nikamwacha. Kageuza bodaboda na kurudi zangu kijiweni hapo.
Oh, wow. Narudi kwako. Hivi umeshawahi kuambia sikutaki?
Kwa kweli nilijisikia maumivu sana na moyo uliuma sana, ila sasa katika mambo yote niliona yote ni mapito tu katika maisha.
Wewe hauhisi kama mtu akikwambia sikutaki ni kama anakwambia ukweli?
Mimi sijaamini kwa kuwa anakuambia ukweli, huenda labda mwenyewe ana changamoto zake zinazozipitia kwenye maisha hadi anaamua kufikia kuambia neno hilo, au kuna vitu vyake kadhaa ambavyo mimi siwezi kuvitimiza juu yake, ndio maana ananiambia neno hilo.
Ukitaka kujua siri za mkeo au demu wako, basi muulize bodaboda yake. Hii imekaaje?
Msemo upo na tunaishi nao, kwani sisi tunajua siri nyingi sana za watu. Sometimes mwanamke unampeleka lodge, lakini ni mke wa mtu. Hii iko sawa.
Nimeenjoy sana mpenzi wangu kusema kweli. Nimeenjoy.
Usijali, utaenjoy zaidi ya hivi.
Kweli. Yaani unajua umenipa vitu fulani ambavyo sijawahi kupatiwa kabisa katika maisha yangu. Yaani nahisi kabisa ndio furaha yangu yani kwa dhati.
Mbona vya kawaida tu.
Hapana. Yaani unaweza kusema vya kawaida lakini kwangu mimi vigeni. Yeah.
Si usijali. Utakavyokuwa unanihitaji mimi nipo karibu yako muda wote.
Kweli.
Ehe.
Mimi sitaki uende mbali na mimi, nataka hata tukae siku tatu hapa hapa.
Ni wewe mwenyewe sasa.
Ila mpenzi, alafu unajua kwa simu yangu imeharibika. Nishakwambia kwamba sina mawasiliano mazuri, si unaona hata ulipofika hapa umefika kwa shida.
Hilo swala lipo katika mawazo yangu na siku si nyingi nitalikamilisha. Si unajua dau kubwa hilo.
Elewa.
Unataka simu za kawaida tu laki na nusu laki.
Hapana.
Sasa hata wiki haifiki.
Si unajua hata sawa, usiniangushe basi. So unatoka hapo alafu unakuwa hatuelewani, sio vizuri unajua. Sawa. Yaani nakutegemea wewe, kwa hiyo hakikisha unanizingatia. Ila nimeenjoy sana. Unajua? Yeah. Unajua?
Wangu tu mikutona nisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena si
Emi, unataka nini? Tafadhali naomba uende.
Baby.
moyo wangu tu mikutona nisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu